Gilly Bonny Online TV.
Ni propaganda za kujaribu kuonyesha kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa 2022. Lakini tunajua wote kwamba miaka mitano sita iliyopita katika taifa letu tumepata madhara sana kama nchi, katika haki, katika utawala bora, katika uwajibikaji, kwenye utawala wa awamu ya tano. Lakini sio miaka tu mitano ya utawala wa awamu ya tano, kuanzia mwaka 77 chini ya katiba mbovu ya mwaka 77 tumepata athari kama taifa la kuwa na kasi ndogo ya maendeleo na kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi. Na sio mwaka 77 tu, ambayo ni miaka 45 iliyopita. Tuseme wazi tu, kutoka uhuru wa Tanzania, toka uhuru wa Tanganyika kabla ya muungano wa mwaka 64 wa Zanzibar na Tanganyika uliozaa Tanzania, toka uhuru wa Tanganyika wa mwaka 61, kutokana na matatizo ya mfumo wetu wa kiutawala, mfumo wetu wa kiuongozi, kasi ya maendeleo ya nchi yetu imekuwa ndogo ukilinganisha na kiwango cha rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ameijalia nchi yetu. Katika mazingira haya, mradi mkubwa muhimu, kazi kubwa muhimu ambayo taifa tungeweza kujivunia kusema kwamba tumefanikiwa kwa mwaka 2022 kuifanya, ingekuwa ni kuendeleza mradi ambao ulikwama toka mwaka 2014 wa mchakato wa katiba mpya. Ulikwama mwaka 2014 kwenye bunge maalum la katiba. Tulitarajia kwamba kama serikali ingetaka kueleza mafanikio, kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali, mradi wa maana ambao serikali imeutekeleza, serikali ingeeleza mafanikio katika kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo, kutokana na umuhimu wa katiba, nitoe mwito. Naelewa kwamba vipo vyombo vya habari hapa vinachukua taarifa hii, na najua vile vile wako watu wa usalama wanasikiliza mkutano huu. Nafahamu mkutano huu, salamu hizi zitafika vile vile kwa watu wa serikali. Ungependa katika salamu za mwaka mpya rais alieleze taifa juu ya namna gani na kwa ratiba gani tutaendeleza mchakato wa katiba mpya ili kabla ya mwaka 2025 tuwe tumepata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa rais kutumia siku ya mwaka mpya kutoa mwelekeo kwa taifa kuhusu swala muhimu la katiba mpya. Takumbuka mwaka 2005 tulizunguka nchi nzima kwenye kampeni za urais CHADEMA. Ajenda kuu ambayo tuliibeba ilikuwa ni ajenda ya katiba mpya na mfumo mpya wa utawala wa nchi yetu, ambayo ni ajenda ya wananchi, kuanzia madai ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi Tanzania uliofutwa mwaka 65 miaka ya 90 wakati wa kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi. Tulibeba ajenda hii. Mwaka 2010 kwa niaba ya wananchi, CHADEMA ikabeba tena ajenda hii kwenye kampeni ya urais, ikawa ajenda kuu kwenye kampeni za urais za mwaka 2010. Na baada ya kampeni zile, pamoja na yote yaliyotokea kwenye uchaguzi, CHADEMA ikaendelea kusimama kupitia mikutano, kupitia maandamano Na njia nyingine kutaka Tanzania iandike katiba mpya. Hatimaye aliyekuwa rais wakati huo, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2010, katika hotuba yake kwa taifa, Rais Kikwete akiwa ameshasikia sauti ya wananchi kupitia kwa CHADEMA na makundi mengine, matakwa ya wananchi, pamoja na kuwa haikuwa sera ya CCM, Rais akatoa salamu za mwaka mpya, akaahidi kabla hata sheria haijatungwa, chochote hakijafanyika, akasema anaahidi kuunda tume ya masuala ya katiba, na hatimaye akaahidi akasema ili ifikapo mwaka 2014, wakati huo Rais Kikwete, Tanzania ikisherehekea miaka 50 ya muungano wa Tanzania, Tanzania isherehekee miaka hiyo ikiwa na katiba mpya. Ilikuwa ni kauli ya Rais Kikwete wakati huo. Yaliyofuata baadaye ilikuwa sasa ni mswada wa sheria kupelekwa bungeni na hatua nyingine. Rais Samia, Mheshimiwa Rais, amekwisha pata muda toka aingie madarakani mwezi Machi mwaka 2021. Amepata muda wa kupata maoni na mwelekeo kuhusu swala hili kutoka kwa makundi mbalimbali. CHADEMA tulizunguka kwenye operation Haki kabla ya mwenyekiti kukamatwa na kubambikiziwa kesi ya ugaidi. Tulizungumza masuala ya katiba, mwenyekiti akiwa ndani, bado tuliendelea na sauti ya katiba na makundi mengine yakaendelea. Makongamano yakafanywa na CHADEMA, makongamano yakafanywa na makundi mengine. Kwenye mitandao ya kijamii kukawa na kampeni ya katiba mpya ni sasa. Kilio cha katiba kikawa cha wengi. Tukafanya mazungumzo na serikali mwaka wa 2022 baada ya mwenyekiti kutoka kuhusu swala la katiba. Hatimaye CCM ikatoa kauli ikasema na yenyewe inaishauri serikali ya CCM iendeleze mchakato wa katiba mpya. Sasa hatujasikia kauli ya rais baada ya ushauri huo wa CCM, kauli ya serikali. Sisi kwenye mazungumzo, sitaki kuyazungumza ya mazungumzo haya, sisi tulishapeleka mapendekezo yetu juu ya namna gani ya kukwamua mchakato na ratiba nzima. Kikosi kazi ambacho mwanzoni kilikuwa kinatumika kama kisingizio cha kuchelewesha jambo hili la katiba kilishakabidhi ripoti yake. Sasa ni wakati wa rais wa nchi kupitia salamu za mwaka mpya kutoa mwelekeo kwa taifa juu ya lini sheria itapelekwa bungeni, kuweka utaratibu na ratiba ya kuendeleza mchakato wa katiba ili kabla ya mwaka 2025 Tanzania iingie kwenye uchaguzi mkuu ikiwa na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Waheshimiwa viongozi, nalisema hili la katiba sana na nitalisema kwa ndani hoja kuu kwa leo. Wako wanaoamini kwamba nchi ijikite kwenye miradi hii ya ujenzi tu, ujenzi wa SGR, ujenzi wa Bwawa Nyerere, ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo wanaona katiba sio ujenzi wa nchi, wanaona katiba sio mradi wa nchi. Wanasema wanakopa kwa ajili ya miradi, kwamba tunakopa sana kwa sababu tunatekeleza miradi sana, na sasa mikopo imekopwa mpaka imefikia trilioni 91. Mikopo imepanda kweli, wamekopa pesa nyingi kweli, wanasema wanatekeleza miradi. Lakini sisi wananchi, kuna mradi mmoja, kuna kazi moja ambayo sisi ndo tunauona ni mradi muhimu zaidi. Mradi wa nini? Mradi wa nini? Katiba mpya. Yaani leo Rais Samia angejitokeza angesema kwa kuwa tumewatoza tozo nyingi na kodi nyingi ziliongezeka mwaka 2022, 2021, maisha yamekuwa magumu, hatuna namna ya kupata hela za katiba kwa kuwa kwenye bajeti ya serikali hawajaingiza hela ya katiba, lakini tumekopa kwa ajili ya kuandika katiba mpya. Wananchi wengi wangeelewa kwamba kwa hili la katiba hili Kama tumeshindwa kugharamia wenyewe kwa pesa taslimu, tumekopa kwa ajili hiyo, lingeeleweka. Lakini kwenye SGR wanakopa, kuna fedha. Kwenye ujenzi wa bwawa Mwalimu Nyerere kuna fedha. Kwenye miradi mingine yote kuna fedha. Lakini kwenye swala la katiba, bajeti iliyopitishwa na bunge haikuingiza bajeti ya kukamilisha mchakato wa katiba. Sasa miradi hii, darasa linaweza likajengwa likadumu kwa miaka kadhaa likabomoka. Katiba ya nchi ikitengenezwa, katiba bora ya wananchi, inadumu kizazi na kizazi na kizazi. Marekani iliandika katiba yake na ikaanza kutumika mwaka 1789, miaka takribani 233 iliyopita. Yaani nyaraka imeandikwa miaka 233 iliyopita, lakini ndio imedumu, inaiongoza nchi. Sasa fikiria, darasa linadumu miaka mingapi? Mradi wa kawaida wa barabara ukijenga, baada ya miaka mingapi inabidi ubomoe, imeshapata mashimo, unajenga nyingine. Lakini katiba bora ikitengenezwa, katiba bora ni nyaraka ya kuiongoza nchi miaka 200 na zaidi ya miaka 200. Jambo hili la kutengeneza mfumo wa muda mrefu wa utawala wa nchi yetu, wa haki za watu, wa uchaguzi huru na haki, wa taasisi za uwajibikaji, wa maendeleo ya watu, jambo hili ndio linapaswa liwe mradi kipaumbele kuliko SGR, kuliko bwawa la Mwalimu Nyerere, kuliko chochote kingine, kwa sababu miradi hiyo ya vitu yenye kuleta maendeleo ya watu inaweza kufanyika kwa kasi zaidi kwa rasilimali ambazo nchi zetu inazo, nchi yetu inazo, iwapo tutapata katiba mpya bora. Umeelewana? Ndio maana nasisitiza, wamesambaza video yao leo ya kueleza mafanikio ya mwaka 2022. Bila katiba mpya hakuna cha kueleza cha mafanikio katika utawala wa serikali kwa mwaka mzima, kikubwa chenye kuwagusa wananchi. Nazungumza hapa Misungwi, ikiwa nyinyi ni wahanga wa kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi, yaani katika wilaya, katika jimbo, mbunge ameenguliwa, madiwani 27 wameenguliwa. Kwa kimsingi hakukuwa na kampeni za uchaguzi hapa. Kwa kuna serikali ya halmashauri, baraza la madiwani, ambalo kimsingi wote kwa ujumla wao hawajachaguliwa na wananchi. Matokeo ya kutochaguliwa kwa wananchi, huoni nguvu ya mbunge bungeni, huoni nguvu ya baraza la madiwani, kwamba Misungwi hii iko pembeni ya Ziwa Victoria, mradi wa maji ya Ziwa Victoria unaotakiwa kutolewa Ziwa Victoria kufika mpaka Tabora, wilaya ambayo ndiyo chanzo cha maji cha kutolea Ziwa Victoria, amepitia kata 27 za Misungwi, kata nyingi hata maji hakuna. Lakini usikii sauti kubwa, kishindo kikubwa cha sauti kwa niaba ya wananchi, kwa sababu una viongozi wasiotokana na wananchi. Wakati niko Geita niliambiwa, nimekwenda Kahama nimeambiwa, nimefika Misungwi, kitu cha kwanza nilichopewa kinoti na viongozi, kiondoa taarifa hii, na hili nalo ni vyema serikali ikalitolea kauli, ni juu ya pembejeo za wakulima. Niliona video ya serikali ya leo. Serikali imejivunia kwa maneno kwamba kuna ongezeko la bajeti ya kilimo, kuna ongezeko la ruzuku kwa ajili ya pembejeo, lakini maeneo yote niliyopita ya vijijini yenye kilimo, nimekwenda Geita vijijini, nimekwenda Kahama, nimekuja Misungwi, kuanzia naingia Mabuki na maeneo mengine, kilio kilichoko kwa wakulima, Mwenyezi Mungu ameleta neema ya mvua. Serikali iliwaahidi wakulima kwamba watapewa pembejeo.
Watauziwa mbolea ya bei ya chini iliyowekwa ruzuku na serikali, watapata mbegu kwa bei inayoweza kuhimilika. Lakini kuna matatizo makubwa katika upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima, huku serikali ikisambaza video ya kujivunia kwamba bajeti ya kilimo imeongezeka, kiwango cha ruzuku kimeongezeka. Ni vyema katika salamu za mwaka mpya Rais akatoa kauli kwa wakulima wa Tanzania, ni hatua gani za haraka serikali inachukua katika kipindi hiki ambacho ni cha msimu wa kilimo kuhakikisha pembejeo za gharama nafuu zinapatikana kwa wakulima wa mazao mbalimbali ili kunusuru nchi na janga la njaa na upungufu wa chakula, lakini pili, kuwainua wakulima kiuchumi ambacho ndio chanzo kikuu cha ajira na mzunguko wa kiuchumi wa nchi hii. Nchi yetu imejaliwa utajiri mkubwa sana. Sitatumia muda mrefu leo, kama nilivyosema, hotuba hii itakuwa fupi, kuzungumza rasilimali mbalimbali ambazo nchi inazo, ukanda huu inayo. Yaani kila mahali unapita, nimekwenda Geita vijijini kuna madini, nimetoka Geita vijijini na kwenda Kahama kuna madini, na kuja mpaka Misungwi, jimbo ambalo linahesabika ni la wakulima, nalo lina maeneo ya migodi, kuna wachimbaji wadogo. Nchi imejaliwa rasilimali, lakini pamoja na rasilimali zote, iwe ni madini, iwe ni rasilimali maji ya Ziwa Victoria na maeneo mengine ya nchi yetu, kuna rasilimali muhimu sana, ardhi ya kilimo. Zamani wakati Nyanza ikiwa Nyanza, kilimo cha pamba tu kilikuwa kinakwamua sehemu kubwa ya maisha ya wakulima, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kiuongozi, zao la pamba linazidi kudidimia, bei ya pamba ni ndogo, haitabiriki, na sasa watu wameanza kuondoa mashamba ya pamba na kubadili aina ya mazao. Nikawa napekua nikiwa njiani, hivi serikali ilitoa bei elekezi ya pamba kwa mfano hapa kwamba msimu unaofuata wa mavuno bei itakuwa ni kati ya shilingi 1000 mpaka 1500 mpaka 1560. Nikawa napekua pekua kuangalia hivi serikali hii iliyosema msimu ujao wa pamba bei ni 1500, hivi bei ya pamba kwenye soko la dunia kwa sasa ni kiasi gani kwa pesa za Kitanzania? Nikakuta bei ya pamba ni shilingi 4300 kwa kilo. Yaani mkulima anapewa bei elekezi ya shilingi 1000, bei kwenye soko la dunia ni shilingi 4300. Serikali inapaswa kuwajibika kwa wakulima, kueleza ni hatua zipi zinachukuliwa kuhakikisha kwamba mosi, bei ambayo mkulima anapata kwenye zao la pamba, ambao ukiondoa mpunga, pamba ni sehemu ya uchumi wa kwenu hapa Misungwi na maeneo mengi mengine, bei inawiana na bei ya juu kwenye soko la dunia, bei inawiana na kiwango kinachoweza kuleta utajiri kwa wananchi, na serikali kuhakikisha kwamba vile vile mnyororo wa pamba haufanyi kwamba tunapeleka tu sehemu kubwa pamba ghafi, tunaondoa nafasi ya kutengeneza ajira kwenye viwanda kwa sababu ya udhaifu tu wa kiserikali. Mambo haya na mengine mengi ambayo yangeweza kuchangia kwenye kuongeza ajira kwa wananchi ni mambo yanayopaswa kuwa kipaumbele. Nilikuwa Ilemela na Nyamagana, kilio cha wananchi hasa vijana ni tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Nimeipitia ile video ya serikali leo ambayo ndio inaeleza mafanikio ya serikali. Nilitarajia katikati ya janga la ukosefu wa ajira kwa vijana, serikali ingeeleza ni ajira kiasi gani serikali kwa kushirikiana na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi imechochea ukuaji wa ajira.
Jambo ambalo lisipofanyiwa kazi kwa wakati sio tu linachangia umaskini bali na athari kubwa kwa vijana. Kwa hiyo nitoe mwito vile vile, ni vyema Rais katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka akaeleza, akawapa matumaini vijana wa Tanzania ni mkakati gani serikali inakuja nao mwaka 2023 kuongeza ajira kwa vijana, kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Waheshimiwa viongozi na wanachama Misungwi, nataka nisisitize tu, na narudia hili nikiwa nahitimisha, ili tupate muda wa kuwasikiliza nyinyi zaidi mkizungumza, hasa wale wa mbali. Tunajua serikali kama kawaida yake itataka kujinasibu na kujivunia kwa orodha ndefu ya miradi, lakini mradi ambao kwetu sisi tunauona ni muhimu zaidi kwa taifa letu, kwa maisha ya leo na maisha ya miaka mingi mbele, ni katiba bora ya wananchi. Huo mradi uwekwe kuwa mradi kipaumbele na cha serikali, na mwaka 2023 ni uwe mwaka wa katiba mpya. Lakini katiba mpya vile vile itatusaidia kuzalisha jambo muhimu sana, pamoja na mengine mengi, kuwa na bunge lenye nguvu, mahakama zilizo huru, taasisi za uwajibikaji, haki za binadamu, mfumo wa utawala ambao wananchi watanufaika na rasilimali za nchi yao, pamoja na mambo mengine mengi. Kuna jambo moja muhimu tukilisema, wanasema chama kinazungumza zaidi masuala ya uchaguzi. Jambo la tume huru ya uchaguzi. Jambo la tume huru ya uchaguzi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ili nchi iendelee inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Uongozi bora. Uongozi bora, hatua ya kwanza kabisa ukiondoa maandalizi ya viongozi, iwe ni kwa viongozi kuzaliwa au kujengwa. Uongozi bora, chekecheke lake la kupata viongozi ni ushindani kwenye uchaguzi. Ili kiongozi huyu anajitokeza na hoja hizi, huyu anajitokeza na hoja hizi, huyu anajitokeza na hoja hizi, chama hiki kinakuja na hoja hizi, chama hiki kinakuja na hoja zile, sera zile, alafu mwananchi anapata nafasi ya kuangalia ni nani ni kiongozi bora, ili atumie ardhi, watu na siasa safi kuleta maendeleo. Sisi hili eneo ambalo ndio roho ya nchi, uchaguzi, eneo hili tumeliharibu kwa kutokuwa na tume huru ya uchaguzi, usimamizi huru wa uchaguzi kuanzia juu mpaka chini, kutumia watumishi wa halmashauri, kuingiza polisi, jeshi, usalama wa taifa kwenye shughuli za kisiasa za chama kinachotawala, kuathiri mfumo wetu wa uchaguzi kwa rushwa, kwa vitisho, kwa uporaji wa matokeo. Mambo yote haya athari yake ni kupata viongozi wabovu. Na ukishakosa viongozi wabovu, ukipata viongozi wabovu kwenye taifa, hauwezi kuwa na maendeleo. Leo tuna bunge ambalo kimsingi limegeuka kuwa bunge la chama kimoja, kwa kiwango ambacho hata serikali ikitoa takwimu, serikali ikisema mradi huu umetekelezwa kwa 78%, bungeni kule mbunge wa jimbo hili na wabunge wengine waliopita wengi wao kwa njia haramu kabisa, utawasikia tu wakisema ndio, si ndio? Hawahoji, hawakemei, hawakosoi, hawafanyi maamuzi mbadala. Matokeo yake masuala mbalimbali ya maendeleo ya nchi yanakwenda yakiathirika. Kwa hiyo uchaguzi usipofanywa kuwa ndio kipaumbele, tutarudi kwenye mnyororo ule ule wa umasikini, hali ngumu ya maisha, maendeleo duni, matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Sasa watu wanafikiri kwamba uchaguzi ni jambo la kujadiliwa kwenye mwaka wa uchaguzi.
Yaani masuala ya uchaguzi yajadiliwe mwaka 2024 kwa sababu kuna uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa, au masuala ya uchaguzi yajadiliwe mwaka 2025 kwa sababu kuna uchaguzi mkuu wa urais, ubunge na udiwani. Fikra hizi si fikra sahihi kwa sababu mbili tatu ambazo ni vyema nikazisema hapa. Sababu ya kwanza, ukishakuwa na matatizo ya kikatiba, katiba ya nchi ya mwaka 77 hairuhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani, haina tume huru, haijaelekeza tume kuwa na watendaji wake wa kusimamia uchaguzi, haijaweka utaratibu ambapo tume ikikosea unaweza kuipeleka mahakamani kabla hata ya kumaliza uchaguzi katika matendo mbalimbali ya tume. Haijaweka utaratibu kwamba mgombea akiwa mmoja bado apigiwe kura ya ndio na hapana kwa upande wa ubunge, udiwani, isipokuwa kwenye urais. Masuala yote haya ni ya kikatiba. Kurekebisha katiba au kuandika upya katiba sio jambo la siku moja, sio jambo la muda mfupi. Mchakato wa katiba tulianza nao mwaka 2011, tumeenda nao mpaka mwaka 2014 ndio bunge maalum la katiba limekwenda kupitisha katiba, wakaenda kuchakachua wakapitisha katiba inayopendekezwa. Miaka mitatu ya mwanzo ni masuala ya maoni tu. Kwa sisi tuliokuwa kwenye bunge maalum, hata kama mambo yasingeharibiwa na CCM kwa wingi wao, tungeboresha rasimu ya Warioba, tukapitisha katiba ya Warioba mwaka 2014, kwa sababu rasimu ya Warioba ilikuwa ni katiba rasimu ya muungano. Ingepaswa mara baada ya kuipitisha kwenye kura ya maoni ya katiba mpya ambayo ingefanywa mwaka 2014, tungeanza mchakato mwingine wa mfupi wa kutengeneza katiba ya Tanganyika, na yenyewe ingekuwa muda. Baada ya kuipata katiba ya Tanganyika, ukishaandika katiba mpya, una katiba mpya ya muungano, una katiba mpya ya Tanganyika, sheria zote za nchi hii ambazo zinakwenda kinyume na hiyo katiba mpya ingebidi tuanze kuzitunga sheria moja baada ya nyingine. Na kwa kipaumbele cha uchaguzi tu ungeweza kuanza na sheria ya uchaguzi, sheria ya polisi, sheria za namna hiyo. Zote zingehitaji muda wa kupelekwa bungeni na kufanyiwa kazi. Muda huu ni muda mrefu. Katika mazingira hayo, tukisema swala la katiba tusubiri 2024 au tusubiri 2025 kwamba eti ndio mwaka wa uchaguzi, vile vile tushughulike na masuala ya uchaguzi, mchakato wa katiba mpya hautakamilika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa muda tuliobaki nao, baada ya kuwa tumecheleweshwa muda mwaka 2021 kwa njia haramu, tumecheleweshwa muda mwaka 2022 kwa njia haramu, namna pekee ya kuipata katiba mpya kwa wakati ni mwaka 2023. Mradi kipaumbele uwe ni nini? Mradi kipaumbele ni nini? Mradi kipaumbele ni nini? Kwa hiyo katiba mpya, tusikubali kuingia mtego wa watawala kwamba tuanze kubishania bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa SGR, ujenzi wa madarasa, sijui mradi gani, hata vitu vitamu vitamu wakitushawishi navyo kama muswada wa bima ya afya kwa wote. Tuwaambie mambo yote makubwa yanaanza kwanza kwenye mabadiliko ya kimfumo, na mabadiliko ya kimfumo ni matokeo ya katiba mpya. Tusidanganyike na hayo tukaacha kuweka mstari wa mbele kazi muhimu zaidi, ajenda muhimu zaidi, mradi muhimu zaidi, nao ni wa kuandika katiba mpya na kupata tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu. Lakini la pili la kiuchaguzi ambayo ni vizuri nikalisisitiza tunapohitimisha mwaka, nimelisema Ilemela na Nyamagana, nimelisema Geita, nimelisema Kahama, narudia hapa Misungwi kulisema tena. Viongozi wetu wametoa kauli kwa nyakati mbalimbali Kwamba tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sisi viongozi tumesema, chama kimesema, na tumesema sisi na nyinyi kwamba kwa tuliofanyiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 na uchaguzi wa mwaka 2020, kwa vyovyote vile kama hatuna tume huru ya uchaguzi itakayotokana na katiba, hatupaswi kabisa 2024 25 kuwepo na uchaguzi, kwa sababu uchaguzi huo hautakuwa uchaguzi na haki. Ni lazima tutumie njia zote kuzuia kusiwe na uchaguzi wa namna hiyo. Lakini wakati tukiendelea kusema tunataka katiba mpya na tume huru, hatuwezi sisi kama wanachadema wapenda uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu tukakaa hatujiandai na uchaguzi, kwa sababu eti tunasubiri kwamba tuione kwanza katiba mpya na tume huru ndio tujiandae kwa uchaguzi. Katiba mpya mpaka iende kupigiwa kura ya maoni, hata tukianza mchakato Februari mwaka 2023, katiba mpya mpaka ikamilike ikapigiwe kura ya maoni kunahitajika muda kidogo. Kwa vyovyote vile kura ya maoni iko mbele kidogo. Lakini wakati tunasubiri kura ya maoni na katiba mpya, sisi hapa Misungwi tunajiandaje na uchaguzi? Kwa sababu uchaguzi sio tukio, sio kampeni. Lazima wagombea wajulikane kuanzia sasa, wakiitwa watiania, lazima washiriki kwenye ujenzi wa chama, lazima wajitambulishe kwa umma, lazima wafundishwe mikakati ya kampeni, mikakati ya ujenzi wa chama, namna ya kujiandaa na uchaguzi. Kampeni ni hatima tu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, ndugu zangu wa Misungwi, kwa kuwa uchaguzi ni mchakato na uchaguzi ni maandalizi, naomba kutangaza tu hapa Misungwi, wenye nia ya kugombea uwenyekiti wa mtaa, kijiji, kitongoji mwaka 2024, udiwani 2025, ubunge 2025, wajitokeze kuanzia sasa, tuwafahamu, wasisubiri mpaka tupate katiba mpya ili tuanze maandalizi kuanzia sasa. Na maandalizi muhimu ambayo ndio kazi muhimu ya ndani yetu ya chama ambayo inabidi tuifanye mwaka 2023 ni uchaguzi wa ndani ya chama. Kuanzia mwaka huu 2023 tunaoanza kuanzia kesho, chama kinapanua wigo wa ratiba ya uchaguzi wa ndani ya chama. Tunataka mwaka 2023 chama kifanye uchaguzi wa misingi, chama kifanye uchaguzi wa matawi, chama kifanye uchaguzi wa kata, chama kifanye uchaguzi wa jimbo, chama kifanye uchaguzi wa wilaya, chama kifanye uchaguzi wa mkoa, chama kifanye mpaka uchaguzi wa taifa mwaka 2023. Kwa hiyo ni mwaka wa uchaguzi. Lakini ili kufanikisha zoezi la uchaguzi ni lazima kwanza tuhakiki wanachama wetu, tuhakiki uhai wa wanachama ili kutengeneza ni kama vile daftari letu la kudumu la wapiga kura la ndani ya chama, kwamba mpiga kura ni halali, ana kadi iliyo hai iliyolipiwa ada ya wanachama. Sasa baraza kuu la chama lilishafanya maamuzi ya kuhamisha madaftari yetu kutoka mfumo wa zamani wa kianalogia, kadi zetu za zamani za kianalogia, kwenda kwenye kadi za kisasa za kidijitali kwa mfumo wa kompyuta, mfumo wa kielektroniki. Katika mazingira haya, niwaombe wa Misungwi, kazi kubwa ambayo mnabidi muifanye mwaka 2023, pamoja na kushiriki kwenye jitihada za kutafuta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ni kuongeza kasi ya usajili wa wanachama kwenye mfumo wa Chadema Digital, ili kila mwanachama apate haki ya kupiga kura, kumchagua kiongozi anayemtaka, na anayetaka kugombea apate sifa ya kugombea, ya kuwa mwanachama hai. Kwa hii ni kazi muhimu zaidi. Nimeona katika risala yenu, katika hotuba yenu, Mmefanya kazi mbalimbali nyingi sana, mmenunua viwanja vya chama kwenye maeneo mbalimbali hapa Misungwi. Asanteni sana kwa niaba ya chama, hongereni sana kwamba pamoja na vitisho chama kinajengwa. Mmejenga ofisi za chama zinazomilikiwa na chama katika maeneo mbalimbali. Kwa hili vile vile hongereni na asanteni sana. Lakini nikiangalia kwa upande wa CHADEMA Digital, uandikishaji wa wanachama bado kasi ya Misungwi iko chini. Kwa idadi ya wanachama ambao tumewapa kadi hapa Misungwi toka chama kimeasisiwa, ukilinganisha na wanachama wenye kadi mpya za kidijitali, ni wazi bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Sasa hii kazi ya kufanya ni vizuri tuizungumze wenyewe kwenye kikao cha ndani mara baada ya hotuba yangu hii sasa hivi, kwamba tunajipangaje sasa kufanikisha kasi ya usajili Misungwi kuongezeka. Nitumie fursa hii nihitimishe kwa kurejea tena kutumia nafasi hii kuwatakia nyinyi wa Misungwi, wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Victoria nilipo hivi sasa na Tanzania nzima, heri ya maandalizi ya sikukuu ya mwaka mpya. Tukawe na mwaka mpya wenye upendo, mwaka wenye umoja, lakini zaidi mwaka wenye haki. Na kati ya haki zote, haki kuu na ujumbe mkuu na ajenda kuu na mradi mkuu na kazi kuu kwa mwaka 2023 iwe ni kazi ya kuwezesha Tanzania kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Asanteni sana kwa kusikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.